Vijana oye! Katika hatua nyingine, ndugu zangu, mnaelewa kwamba serikali ilitoa vitambulisho maalum kwa wajasiriamali wadogo ili kuwawezesha kufanya shughuli zao bila bugudha. Lakini natambua kilio cha wajasiriamali wadogo kwamba vitambulisho hivi vinahitaji kufanyiwa marekebisho. Nasi serikali tunajipanga kwenye hilo, kuvifanyia marekebisho ili mjasiriamali anapotumia kitambulisho taarifa zake nyingi ziwe kwenye kitambulisho chake. Kwa serikali tunajipanga kwenye kufanya hilo pamoja na hatua nyingine mbalimbali zitakazowafanya wajasiriamali, vijana wanaojiajiri na wafanya biashara ndogo ndogo waweze kufanya kazi kwa kufuata sheria, lakini pia bila bugudha. Mambo ya bodaboda na mengine yalishasemwa, lakini nitumie fursa hii kuwasihi sana wanufaika wa vitambulisho hivyo vya ujasiriamali kwenda na sheria, kwenda na matakwa ya sheria hii. Sasa hivi kila mwenye kitambulisho anafanya kazi kwa uhuru, lakini lililojitokeza, mnatumika vibaya ndugu zangu. Wenye maduka wanawatumia kuchukua bidhaa za madukani na kuziweka manjiani kwenye vibanda vyenu, na kwa maana hiyo bidhaa zile mnazouzwa hazilipiwi kodi, kwa sababu mwenye duka anaonesha mauzo machache kuliko anachouza kikweli kweli. Ukienda ukichukua bidhaa dukani ukiuza, hiyo bidhaa haina risiti, kwa sababu hatutegemei machinga atoe risiti, na kwa sababu haina risiti, kodi ya serikali inapotea. Mnatushushia nguvu ya kuweza kuendelea kufanya vituo vya afya, kuondosha kero za elimu na kero kadhaa za maji na mengineyo. Niwaombe sana ndugu zangu, msitumike katika mtindo huo. Vijana wa nchi nzima, naomba mlisikie hili. Tuna dhamira, serikali ina dhamira kukaa pamoja na